Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wanafunzi, sasa tunaendelea kwenye darasa letu tukiwa sehemu ya pili juu ya zuhudu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kama tulivyosema, zuhudu maana yake ni kuipa mgongo dunia na kuishughulikia kwa kiasi kidogo cha haja tu, na sio kuikumbatia ikawa dunia kama ndiyo malengo ya kuumbwa kwako na akhera ikawa kama ni dharura kwako. Bali sisi tumeumbwa kwa dunia, imeumbwa kwetu, lakini sisi hasa tumeumbwa kwa ajili ya akhera. Kwa hiyo tutajifunza kwenye darasa hili ndio namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipa mgongo dunia, pamoja na kuwa alikuwa ndiyo mtume wa Mungu, mtume wa umma huu kama ni mkubwa lakini hakutaka makubwa, kwa sababu kajua kuna siku ataondoka yeye na sanda ndiyo nguo yake, wala hataondoka na suti wala na mamali. Na kama tunavyojua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama karibuni na kufa, basi alikuwa na dinari tu kidogo kama 9, na pia hakupendelea afariki akiwa na pesa hizo. Sasa hadithi ya 156 tukiwa tunamalizia muhtasari wa mkarara wetu huu kwenye somo la akhlaqi, na tukiwa mlango wa mwisho kwenye zuhuduhu sallallahu alayhi wasallama, tunaanzia kwa kusema hivi: An Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi kutoka kwa Mama Aisha amuiradhi Mwenyezi Mungu kasema, ma shabi'a alu Muhammadin, sallu ala nabi, ma shabi'a alu Muhammadin, hawakushiba ahli wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Neno ahli linajumuisha ahlu nabii, ni wale wake zake, kwamba ahlu baiti nabii. Na moja miongoni mwa riwaya ahlu nabii ni kila Muislamu ni ahli wa Mtume. Sasa hapa tunakusudia ni watu wa nyumbani mwake aliokuwa kama yeye ndiyo dhamana wa kuwalisha. Sasa Mama Aisha anasema ma shabia alu Muhammadin, hawakushiba, akitajwa Mtume msalie, hawakushiba watu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mundhu qadima almadinata, tokea alipofika Madina, min taamin burrin, chakula cha ngano, thalatha layalin tabaa, thalatha layalin tabaan, kwa lugha mbili, tabaan au tabaa, kwa muda wa siku tatu mfululizo, hata kubidha, mpaka akafishwa Mtume, kwamba kuwa siku tatu kamili wanashiba zote, kitendo hiki hakikuwepo. Mtume alikuwa ni maskini sawa. Kulikuwa hapo mwanzoni alipofika Madina, anakaa Mtume miezi mitatu na nyumbani kwake hakujawashwa moto. Lakini ilikuwa kwanza wakati huu mji wa Madina watu ni maskini sana. Miezi mitatu hakujawashwa moto kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa Mama Aisha, haya mlikuwa mnakula nini? Akasema maji na tende, na wakati mwingine maziwa. Ndio ndicho tulichokuwa tukila. Ma shabia alu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hawakushiba ahli wa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, mundhu qadima almadinata, tokea pale alipofika Madina, yani miaka yote 10 aliyokaa Mtume sallallahu alayhi wasallama Madina, Basi hawakushiba watu wa nyumbani mwake siku tatu za kufuatana. Min taamin burri, hawakushiba chakula cha ngano, yani mkate wa ngano kama tulivyoona kwenye maelezo ya darasa lililopita. Thalatha layalin tabaan, kwa siku tatu mfululizo. Hatta kubila, mpaka akafishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na aliyafanya hayo kwa sababu wenye kula sana hapa duniani ni watu watakaokwenda kuwa na njaa sana siku ya Kiyama, kama ilivyothibiti hadithi. Wale wenye kula sana hata funga funga za sunna hawana, ndio ambao watakwenda kuwa na njaa siku ya Kiyama. Wa kana rahiman bi ummatihi, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwenye huruma sana, ni mwenye huruma sana kwa umma wake. A'tahu Allahu da'watan mustajabatan, amempa Mwenyezi Mungu dua yenye kukubaliwa, kwamba aiombe tu kwa umma wake. Faddakharaha li ummatihi, na akaiweka akiba dua hiyo kwa umma wake, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, shafaatan, kwa ajili ya uombezi. Zaidi tutaona kwenye hadithi hiyo. Lakini wakana rahiman, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwenye huruma, biummatihi, kwa umma wake, biummatihi, kwa umma wake. Atahu Allahu da'watan mustajabatan, amempa yeye Mwenyezi Mungu dua yenye kukubaliwa. Faddakharaha liummatihi, akaiweka akiba hiyo kwa ajili ya umma wake, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, shafaatan, kwa ajili ya uombezi kwao, kwamba siku hiyo ndo akamuombe Mungu, ambayo itakuwa yaumu nasir alal kafirina ghairu yasiri. Hadithi tuliyokuwa nayo hapa ya 154, an Abi Sa'id al-Khudri, hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, amuiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zishukie juu yake, utiya likulli nabiyin da'watun, amepewa kila mtume dua, fataajjalaha, na akafanya haraka kuiomba dua hiyo. Wa inni akhartu da'wati, na mimi nimeichelewesha dua yangu, shafaatan li ummati, kwa ajili ya uombezi kwa umma wangu siku ya Kiyama. Siku hiyo watakaokuwa wamefikwa na shida kubwa, mpaka mitume itakuwa imepata mtikisiko, basi mimi ni muombe Mungu siku hiyo. Kwa hiyo hii ndiyo huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kapewa dua inayokubaliwa. Omba dua maalumu ikubaliwe. Mitume wote waliopita waliomba dua hizo, lakini yeye ya kwake ameiweka akiba ili aje amuombe Mungu siku ya Kiyama, umma wake usalimike na adhabu. Nifahamiana vizuri. Unasema Abi Sa'id al-Khudri kwamba Mtume amesema, utiya likulli nabiyyin da'watun, kila mtume amepewa dua, yani maombi maalumu ayaombe kwa umma wake. Fataajjalaha, akaweka akiba maombi hayo. Wa inni, na anasema nini, fataajjalaha, akayaharakisha maombi hayo. Kila mtume alipopewa nafasi hii ya kuomba, fataajjalaha, akaharakisha maombi hayo. Wa inni, na hakika mimi, akhartu da'wati, nimeakhirisha, yani nimechelewesha dua yangu, yani maombi yangu, sikuomba haraka. Shafaatan li ummati, kwa ajili ya uombezi kwa umma wangu siku hiyo ngumu, siku ya Kiyama. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Fahia, basi Dua hiyo nailatun, ni yenye kupatikanwa hiyo, insha Allahu, akitaka Mungu, likulli man mata la yushriku billahi shay'a, kwa kila yule ambaye atakufa na hakumshirikisha Mungu kwa kitu chochote, dua hiyo itampata siku hiyo Mtume atakayoomba. Fahiya nailatun, na dua hiyo ni yenye kumpata insha Allahu, akitaka Mungu, likulli man mata, kwa kila mtu ambaye atakufa, la yushriku billahi shay'a, hamshirikishi Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote, kama ilivyothibiti hadithi juu ya maelezo hayo tuliyoyasema. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, qala Allahu ta'ala anhu, amesema Mwenyezi Mungu kuhusiana na yeye Mtume, laqad jaakum, hakika amekujilieni nyinyi, laqad jaakum, hakika amekujilieni nyinyi, rasulun min anfusikum, mtume anayetokana na nafsi zenu, ni binadamu mwenzenu. Azizun alaihi, yanamhuzunisha juu yake, ma anittum, yale yanayokupeni shida. Kwamba mtume alikuwa anapendelea sahaba wake asipate shida yoyote, sawa ni ya kidunia, sawa ni ya kiakhera. Laqad jaakum, hakika amekujilieni nyinyi, rasulun min anfusikum, mtume anayetokana na nafsi zenu, azizun alaihi, yanamhuzunisha, yani yanampa shida juu yake, ma anittum, yale yanayokupeni shida, yanayokupeni usumbufu, huwa na yeye anapata huzuni kuwepo sahaba wake kapata kitu cha huzuni. Harisun alaikum, mwenye pupa juu yenu nyinyi, kwa maana anapupia kikwelikweli mufanye yale yatakayowasababisheni kupata kheri na pepo na radhi za Mola wenu siku ya Kiyama. Harisun alaikum, ni mwenye kupupia juu yenu, kwamba ana hamu muwepesi wa kuyafanya yale ambayo yatakuwekeni mahali pazuri siku ya Kiyama. Lakini bilmu'minina, kwa umini mtume huyo, raufun, ni mpole, rahimun, tena ni mwenye huruma. Bilmu'minina, kwa umini mtume huyo, raufun, ni mpole, rahimun, tena ni mwenye huruma. Aya hii tuliyoisoma, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim fa in tatawallaw faqul hasbiya Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Aya hizi mbili za mwisho wa Suratu Tauba ni suna mtu asubuhi na jioni azisome mara saba saba. Ni sunna mtu azisome mara saba saba. Na ikiwa hizi mbili zitakuwa ni shida kwako, basi isome hii ya mwisho. Kwa nini? Abi Dardai radhiyallahu anhu, sahaba wa mtume huyu Abu Dardai, ameridhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, man qala idha asbaha wa idha amsa, mwenye kusema pale ambapo watakuwa kafikiwa na asubuhi au kafikiwa na jioni, fa in tatawallaw faqul hasbiya Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Akaisema aya hiyo, na wanazuoni wengine wamesema ni aya mbili hizo, asubuhi na jioni, saba maratin, mara saba. Basi kafahu Allahu ma ahammahu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza kwa yale yote anayoyafanyia hamu. Basi atatawalia la kumkinga, la kumpa ampe. Tena sadiqan kana biha am kadhiba, akisadiki hivyo au akiwa hasadiki, Lakini muda wa kuwa kaisoma aya hiyo ya mwisho ya Suratu Tauba, fa in tatawallau, au zuri kuunganisha aya mbili hizo kuanzia laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim fa in tatawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Watu wa siri wanasema ukizisoma aya hii hata kama utapigwa risasi haikupigi, kwa maana kwamba kama kwamba hudhuriwi na chuma wala na shari yoyote, hata kama mtu pengine adui kakusudia kukudhuru kwa hali yoyote ile, basi Mungu anakulinda, iwe sawa kwa silaha au iwe kwa hali yoyote, Mungu anakulinda. Tumefahamiana eh? Mungu anakulinda kwa sababu umejitegemeza. Hili neno hasbi Allahu hili ni kubwa sana hili. Hili neno hasbi Allah wa ni'mal wakil ni neno kubwa sana hili. Ikiwa mtu atadumisha kusema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, halafu akamaramia kwa kila siku, akamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, akaleta istighfari kwa siku mara 100 zisizopunguka, akasema la haula wala quwwata illa billah, huyu mtu ameimiliki dunia kwa mambo yote. Mungu la kumpa atampa, la kumkinga atamkinga. Dumisha vitu vinne hivi kila siku asubuhi, basi lete istighfari mara 100, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, sema la haula wala quwwata illa billahi mara 100, sema hasbi Allahu wa ni'mal wakil mara 100. Ni maneno mangapi hayo? Manne. Istighfari mara ngapi? 100. Lakini kumsalia Mtume ni mara ngapi? 100. La haula wala quwwata illa billah mara ngapi? 100. Lakini na hasbi Allahu wa ni'mal wakil sema mara 100. Na kila pale ambapo mbele imekukabili hofu au hatari au adui, basi kithirisha neno hili hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mungu atakuhifadhi na shari ya jambo lile. Kwa hiyo kwa mukhtasari wetu huu juu ya upaji mgongo wa dunia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, juu ya namna alivyokuwa akiipa mgongo dunia na hakuishughulikia isipokuwa kwa haja, tutakomea hapo, na insha Allah tutakuja kuelezana baadaye ni kitabu gani tutaendelea nacho baada ya kumaliza muhtasari wetu huu ya somo la akhlaqi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alayna bima'rifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilmi wa sahhil lana abwaba fadlik wanshur alayna khazaina rahmatik ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.